Leo katika ofisi yetu, katika ukumbi wa ofisi yetu wa PSPTB kwa ajili ya kuwataarifu maandalizi ya kongamano kubwa la wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao tunatarajia lifanyike wiki ya kwanza ya mwezi Disemba Arusha katika ukumbi wa AICC. Litakuwa kongamano kubwa ambalo litahusisha zaidi ya wataalamu na wa ununuzi na ugavi na wanataaluma wa taaluma zingine zaidi ya 1000 kutoka nchini, lakini pia kutoka nchi jirani za Kenya. Tuna mpango wa kualika watu kutoka Rwanda, Burundi, Uganda na South Sudan. Kwa hiyo litakuwa ni kongamano ambalo litakutanisha sekta ya umma katika manunuzi na ugavi, lakini pia sekta binafsi. Na ili kwa mantiki hiyo, ili kuweza kufanikisha kongamano hilo, tumeunda kamati ambayo itashughulikia maandalizi yote, namna kongamano litakavyoendeshwa, namna wadhamini watakavyotangaza biashara zao na huduma katika viwanja vile vya AICC kupitia kongamano letu, na namna ambavyo mada zitawasilishwa kwenye kongamano. Tumeunda kamati ambayo inahusisha baadhi ya wajumbe wa management ya PSPTB, lakini pia na baadhi ya wanataaluma wetu ambao wanafanya kazi katika sekta ya umma na binafsi. Na ili kuleta balance ya uandaaji, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi anatoka nje ya taasisi. Yeye ni mtaalamu wetu mbobezi, anaitwa Benedict Mahela ambaye ndio mheshimiwa hapa. Huyu ndiye atakuwa mwenyekiti akisaidiana na wanakamati wenzake walioko hapa. Bwana huyu anaitwa Bwana Urembo Emmanuel, na kuna ndugu Albin Kimoso, kuna Edwin Liwa, nadhani Veronica yupo, Deonata Raswai. Kwa hiyo hao ndio watakaoshirikiana na baadhi ya wajumbe wa management ambao watakuwa wanaongozwa na ndugu Amos Kazinza ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wetu wa maendeleo ya taaluma, lakini kutakuwa na Madam Shamim Alimde, kutakuwa na ndugu yetu Paulo Bilabaye ambaye ni mkurugenzi wetu wa fedha na utawala hapa bodi, lakini tutakuwa pia na Grace Msele ambaye huyo ndo mkuu wetu wa kitengo cha TEHAMA hapa bodi. Tutakuwa na mwanasheria wetu ili aweze tuguide tusije tukatangaza ambaye hatakiwi, ni wakili msomi Suleiman Mzava. Lakini pia tutakuwa na ndugu Amani Ngonyani ambaye huyu ni kaimu mkurugenzi wa mafunzo. Wale wote ambao wanataka kujua mitihani ya bodi na mitaala yake, huyo ndo mheshimiwa anayehusika na. Kwa hiyo hiyo ndio kamati kwa ujumla. Mimi nitakuwa naangalia mchakato wote unavyoenda, lakini sitakuwa directed involved na masuala ya maandalizi. Na nimemsahau mjumbe mmoja kwa sababu nilikuwa naangalia mbele. Kuna Madamu Sofia Kieyeu, lakini pia na katibu wa kamati ambaye ni Madam Martha Mapalala, yule pale, viti vya kutosha mbele. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunachowaomba mtusaidie kwa dhati kabisa kutangaza kongamano hili. Kama mnavyojua, masuala ya ununuzi na ugavi ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Kila kitu tunachokifanya, unapoona miradi mikubwa mikubwa ya serikali inavyofanyika, yote inapitia mchakato ya ununuzi na ugavi. Kwa hiyo zile changamoto zote zinazojitokeza katika mambo mbalimbali yanayohusika na masuala ya ununuzi huwa yanajadiliwa kwenye makongamano haya. Watu wanapata muda mrefu mzuri wa kuchambua, kujadili na kuweka mikakati ya uboreshaji wa sekta ya ununuzi na ugavi katika michakato ya ununuzi wa umma, lakini pia katika makampuni binafsi. Kama mnavyojua, michakato ya ununuzi na ugavi inapoenda vizuri kwa sekta ya umma, maana yake ni kwamba tunatoa huduma nzuri sana kwa wananchi. Lakini pia michakato ya ununuzi na ugavi inapoenda vizuri kwenye sekta binafsi, sisi kama serikali tunapata kodi, maana yake wanapata uzalishaji, tunapata kodi kama nchi, tunaboresha tena huduma za watu wetu.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.